Shalom mtu wa Mungu, karibu katika Ufunguo wa Maarifa, na leo tutajifunza kwa habari ya kusudi na tutaangalia mada ndogo inayosema ishi ndani ya kusudi lako. Ishi ndani ya kusudi lako. Kwa nini kusudi? Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 16 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila unachokiona katika uso wa dunia, iwe ni kitu chema au kitu kibaya, iwe ni kitu kizuri au kitu kiovu, kila unayemuona katika uso wa dunia amefanywa kwa kusudi maalumu la Mungu. Na tunajua kusudi limefungamanishwa katika muda, katika majira na katika nyakati, kwamba upo muda, majira au nyakati, kile kitu kitadhihirika au kitathibitika au kitatimia. Hivyo mtu wa Mungu, tunaposema kusudi, tuna maana ya kwamba ni sababu ya msingi ambayo inamfanya mwanadamu awepo duniani. Yaani sababu ya msingi ambayo inamfanya mwanadamu awepo duniani, ambapo linaitwa kusudi, na kwa lugha ya Kiingereza tunasema purpose is the reason for which something is done or created or for which something exists. Na tunaposema kuishi ndani ya kusudi, tuna maana ya kwamba ni kufanya kile kitu cha msingi katika maisha yako ambacho Mungu ameweka ndani yako katika muda maalum au katika majira maalum au katika nyakati maalum. Hicho kitu kinaweza kuwa ni kitu cha kitumishi katika nyanja ya kidini, au kinaweza kuwa ni kitu cha kitaaluma, au masuala ya kisiasa, au masuala ya kiuchumi, kiutamaduni, sayansi na teknolojia. Maadamu tu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kukithibitishia au kukitoa katika ulimwengu katika majira fulani, basi kile kitu kikifanya kwa utimilifu, tunasema unakuwa umeishi kusudi la Mungu. Na tunaweza kuishi kusudi la Mungu kwa kuzingatia vitu vikubwa viwili, ambavyo vitu hivi vikubwa viwili ndivyo vinavyotusaidia sisi kuishi kusudi la Mungu. Kitu cha kwanza ni amri kuu ya Mungu na kitu cha pili ni agizo kuu la Mungu. Amri kuu ya Mungu imezungumziwa vizuri zaidi katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 hadi wa 40, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Ndiyo amri kuu ya Mungu. Na pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 ule mstari wa kwanza hadi wa 17 utakuta pale zinazungumziwa amri kuu za Mungu, amri kumi za Mungu, ambapo zile tano za mwanzo zinazungumzia kwa habari ya kumpenda Mungu na zile tano za mwisho zinazungumzia kwa habari ya kupenda wenzetu kama nafsi zetu. Hiyo ni jambo la kwanza na la msingi la kuzingatia. Lakini jambo la pili ni agizo kuu la Mungu. Agizo kuu la Mungu limezungumziwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Na agizo kuu la Mungu ni uinjilisti. Tunasema neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Tumeagizwa kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Hilo ndio agizo kuu la Mungu. Kwa hiyo tunapoishi agizo kuu la Mungu na tunapoishi amri kuu ya Mungu, ndio vinavyotuwezesha kuishi ndani ya kusudi la Mungu na kutimiliza yaliyo mapenzi yake. Na agizo kuu la Mungu pamoja na amri kuu ya Mungu inazalisha vitu vitano vya msingi. Cha kwanza ni kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wetu wote, ambapo inazaa kitu kinaitwa worship, kwamba tupo duniani kwa kusudi la kumwabudu Mungu. Jambo la pili ni kumpenda jirani kama nafsi yako, na hapa inazalisha kitu kinachoitwa ministry, yani tupo duniani kwa kusudi la kuhudumiana, kuhudumia wengine na kusaidia wengine. Na jambo la tatu linalozalishwa ni kwenda kuwafanya watu au mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Kwa tupo duniani kwa kusudi la kufanya kitu wanaita evangelism au kueneza habari njema za Mungu, uinjilisti. Lakini jambo la nne ni kwamba kuwabatiza au kuwafanya wale watu wabatizwe, nikiwa na maana kwamba waondoe ule utu wa kale, wauvae utu upya, wawe na fellowship au wawe na ushirika na Mungu. Jambo la tano na la mwisho ni kuwafundisha wale watu kutii kile ambacho Mungu amekiagiza, ambapo tunafanya tunakiita discipleship au wanafunzi wa Mungu. Kwa hiyo tunawafanya watu wa Mungu, tunawaelimisha, tunawaelekeza ili wapate kuliishi neno na maagizo ya Mungu. Mtu wa Mungu, hivyo ndio vitu vya kuzingatia ambavyo vitakusababisha uweze kuishi kusudi la Mungu unapokuwa duniani. Amri kuu ya Mungu pamoja na agizo kuu la Mungu. Asante sana kwa kunifuatilia, endelea kuambatana pamoja nami kila siku.